Siku ya jana ilisubiriwa sana na wapenzi wa mpira duniani kwa kuwa ilikuwa inakutanisha wachezaji wawili ambao siku zote watu wanatamani kuwaona uwanjani wakichuana vikali. Hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, ambapo siku ya jana waliweza kukutana pia kupitia mechi ambayo ilichezwa baina ya PSG, Paris Saint-Germain, ambayo pia Messi anapatikana kwenye timu hiyo hapo, lakini pia timu nyingine ambayo ilikuwa ni Al Nassr ambayo anaichezea Cristiano Ronaldo, lakini pia timu hiyo iliungana na timu ambayo inaitwa Al Hilal, ambapo waliform kitu ambacho kinaitwa Riyadh All Star, inawakutanisha mastaa kutokea timu hizo mbili za Uarabuni, na walikuwa wakichuana na timu ya Paris Saint-Germain. Sasa siku ya jana mambo mengi yalitokea na mechi iliisha 5-4 na PSG kuibuka washindi katika mechi ile pale. Lakini sasa baada ya mechi watu walikuwa wanasubiria matukio kama kawaida ya watu, especially wa Bongo. Sasa kitu ambacho Cristiano Ronaldo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kiliwashangaza watu wengi sana duniani, naweza nikasema hivyo, kwa sababu alimposti Lionel Messi kwa mara ya kwanza kabisa katika ambatano la picha zake ambazo aliziunganisha kwenye posti moja. Picha hii alivyoiposti aliandika maneno ambayo yalionyesha upendo, na by the way inaonekana kabisa anafahamu kama dunia inawashindanisha watu wawili, lakini yeye akaamua jana kutoa ukakasi na kuonyesha peace and love kabisa. Aliandika hivi: "So happy to be back on the pitch and the score sheet and nice to see some old friends." Sasa kwenye hii old friends akiwa anamaanisha nice to see mtu kama vile Lionel Messi akiwa katika pitch moja na yeye, lakini pia moja kati ya vijana ambao walikuwa wakimwangalia muda wote akiwa yeye kama footballer, lakini pia amemuinspire Kylian Mbappe ambaye siku ya jana pia alikuwa akicheza naye katika uwanja mmoja kwa sababu anachezea timu ya Paris Saint-Germain. Ukiachana na hao, pia mtu kama vile Neymar Jr, Hakimi na wengine ambao walikuwa wanaunda kikosi cha PSG ama Paris Saint-Germain. Sasa Cristiano Ronaldo ameonyesha upendo wa hali ya juu baada ya kuweka picha pia ambayo alikuwa yuko yeye pamoja na Lionel Messi uwanjani wakiwa wameshikana, yeye akiwa amemshika kwenye bega, Lionel Messi akiwa amemshika kwenye kiuno. Walikuwa wakiongea nini hapa sijafahamu, lakini ameonyesha love ya kutosha kwa sababu kulikuwa na picha nyingi sana. Angeweza kuposti picha za wachezaji wengine, lakini akaweka huyu huyu mbabe mwenzie ambaye watu wanapenda sana kuwaona wakiwa pamoja, so ameamua kushare hii. Nadhani hii itakuwa ni mara ya pili Lionel Messi kupostiwa kwenye page ya Cristiano Ronaldo baada ya ile picha ambayo walipiga wakiwa wanatangaza kampuni ya Louis V. Umeona eh? Sasa watu pia wametoa maoni yao tofauti tofauti baada ya kuona watu wawili wapo katika uwanja mmoja, na watu wamesema kwamba man two got together, watu wawili wakali kwenye uwanja mmoja. Lakini imekuwa tofauti kwa upande wa Lionel Messi kwa sababu yeye ameposti picha lakini hakuonyesha ambatano la Cristiano Ronaldo kwenye picha zake ambazo ameposti. Na watu wamesema vipi, mbona Lionel Messi ni mgumu sana kuonyesha love na vitu kama hivyo hapo, kama Cristiano Ronaldo alivyofanya. Lakini by the way ni mchezo ambao umetengeneza tension kubwa na watu pia wamepiga hela kupitia mchezo huu, kwa sababu kuna watu nasikia kuna bilionea mmoja ametoa zaidi ya bilioni 11 milioni 8 na kitu kwa ajili ya kuwaona wachezaji hawa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Hakimi, Neymar pamoja na Kylian Mbappe. So watu wamepiga pia pesa kupitia wachezaji hawa kwenye hii mechi ambayo ilichezwa siku ya jana, na timu ya Paris Saint-Germain ndiye iliibuka kidedea. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Kama uliangalia mchezo wa jana, niambie nani aliupiga mwingi zaidi, kwa sababu man of the match alipewa Cristiano Ronaldo and that's all. Sasa hivi niseme thank you for your time. Ungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, hakikisha pia umeturn on notification ili wa kwanza kupata habari, burudani, matukio na michezo kama hii. Kama bado hujaturn on notification, ndo time yako. Tutakutana tena next time. Thank you for your time.